Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Ni Ijumaa ya tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Karibu mtazamaji wa OSTV katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo, na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika mjadala vyuo vikuu shule kufunguliwa, ni baada ya serikali kufungua vyuo na masomo ya kidato cha sita kuanza Juni. Baadhi wafurahia, wengine wasema korona haijaisha na kutaka wanafunzi waishi vyuoni. Ni habari utakayoisoma kupitia ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa pili limeandika Zitto akosoa hatua za kukabili korona, na katika ukurasa wa 4 utasoma JPM amuondoa Dr. Chana akimsifu balozi wa Kenya. Ni habari utakayosoma kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Nikikusomea kupitia gazeti Tanzania Daima limeandika Lissu awashukia wabunge wasaliti Chadema, ataja sababu Lijualikali, Lwakatare, Silinde, Mwambe na Selasini kumshambulia Mbowe. JPM afungua vyuo kidato cha sita, atahadharisha upokeaji holela misaada vifaa vya korona. Diwani wa CCM Kijichi kortini kwa rushwa, utaisoma kupitia ukurasa wa 3 katika gazeti la Tanzania Daima. Nikikusomea kupitia gazeti Uhuru asubuhi ya leo limeandika vyuo na michezo, Luksa aagiza uchunguzi mkali vifaa vya misaada korona. Umoja wa Ulaya na Sweden ya mwaga mabilioni. Katika ukurasa wa pili utasoma undani wa habari hiyo. Rushwa ya waponza wajumbe UVCCM ni ukurasa wa pili imeandika undani wa habari hiyo. Ndege yenye watalii yatua nchini ni habari iliyoko pia katika gazeti Uhuru. Nikigeukia gazeti Mtanzania lenyewe limeandika NECTA TCU mguu sawa, waeleza walivyojipanga ni baada ya Rais Magufuli kutangaza kufungua vyuo kidato cha sita Juni mosi. JPM aeleza siri ya panga panguo Wizara ya Afya, asisitiza tahadhari ya korona, aeleza mipango kufungua utalii. Kupitia ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania utasoma kwa undani zaidi. Mawaziri wa parurana bungeni, Spika Ndugai aingilia kati, wabunge walia kufukuzwa kwenye nyumba Dodoma. Ukurasa wa 5 utasoma undani wa habari hiyo. Kesi ya kupinga sheria ya huduma za vyombo vya habari yasikilizwa mtandaoni, utasoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili gazeti hili Mtanzania. Na katika ukurasa wa 7 Askofu Bagonza azungumzia tishio kuchomwa kanisa. Nikiachana na gazeti Mtanzania nikusomee sasa kupitia gazeti Nipashe. Ukurasa wa mbele limeandika Magufuli afungua vyuo kidato cha sita, agiza uchunguzi vifaa kinga korona vitakavyokuwa na tatizo kushtakiwa jinai ya mauaji. Katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe limeandika undani wa habari hiyo. Wabunge wapewa notisi kutoka nyumba za serikali. Nipashe imeandika zaidi kupitia ukurasa wake wa 3. Watalii waanza kuingia nchini, katika ukurasa wa 3 utasoma. Lakini diwani kortini shtaka rushwa milioni 1, ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Gazeti Majira limeandika Magufuli afungua vyuo masomo kidato cha sita ni baada ya kufungwa miezi miwili kuchukua tahadhari kusambaa kwa korona. Wanafunzi msingi sekondari kuendelea kubaki nyumbani. Katika ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo kwa undani. Mgonjwa wa akili aua mmoja jeruhi wawili. Ukurasa wa 4 gazeti Majira limeandika undani wa habari hiyo. Makonda apunguza nguo bei kushukuru korona kupungua. Katika ukurasa wa 7 utasoma undani wa habari hiyo. Nikikusomea kupitia gazeti Zanzibar Leo lenyewe limeandika mjini Magharibi kutumia bodaboda kueneza elimu ya korona. Waislamu watakiwa kusali Eid al-Fitr misikitini. Utasoma hapo kwa undani zaidi. Wanafunzi elimu ya juu kurejea vyuoni Juni 1 ni habari zilizoko katika gazeti la Zanzibar Leo. Na sasa nikusomee habari za michezo katika magazeti ya michezo.
Gazeti Bingwa pamoja na gazeti Mwanaspoti, na nikianza na gazeti Mwanaspoti limeandika kumekucha sasa, walete walete, JPM aongeza mzuka upya, mastaa watoa kauli nzito, vigogo kukutana faragha leo kutoa mpango mzima. Ni habari utakayosoma kupitia gazeti la Mwanaspoti. Dilunga Ndemla picha ndo limeisha, ni habari pia utakayoisoma hapo. Gazeti Bingwa lenyewe limeandika Mo Dewji acharuka, nyota wapya wa kigeni kuanza kupishana Msimbazi, amuunga mkono JPM vita dhidi ya korona Muhimbili. Utasoma undani wa habari hiyo kupitia gazeti la Bingwa. Magufuli awagusa mashabiki, ya ruhusu ligi kuu bara kurejea Juni 1. Ni habari pia iliyoko kupitia gazeti hili la Bingwa, utasoma kwa undani zaidi. Na mtazamaji, hayo ni kwa ufupi tu kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti ya leo. Kinunua moja ya nakala ya gazeti lako utasoma kwa undani zaidi habari zote hizo.
Asante kwa kutazama OSTV.